E bana, Diamond ameweza kuchukua tuzo nyingine. Oya, Diamond ameweza kuchukua tuzo nyingine hapa Afrika na tuzo yenyewe inaitwa Star of Africa. Kwanza zingatia title ya award, zingatia title ya tuzo, Star of Africa. Star of Africa, mtu maarufu kabisa hapa Afrika. Of course, katika tuzo za Star of Africa Diamond amechukua katika kategori ya msanii bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki Diamond amechukua hii tuzo katika kategori ya msanii wa Afrika Mashariki. So get know kwamba, tambua kwamba Diamond ndio star kushinda msanii wako unamjua wewe sasa hivi. Diamond ndio star ambaye amechukua tuzo hii, anawakilisha wasanii wote wa Afrika wa mama kwa wababa, so unajua yaani huyo star wako wewe hajachukua tuzo, so it means kwamba sio star. Diamond ameweza kuchukua tuzo ya Star of Africa mwaka 2026 kwa upande wa Afrika au Mashariki. Yani inamaanisha kwamba wasanii wote wa East Africa Diamond amewaweka chini. Yaani wale wasanii wote kutokea ukanda wa East Africa Diamond amewaweka chini. Chukua wasanii wa ndani wa Tanzania, umeelewa? Chukua wasanii wa Kenya, chukua wasanii wa Uganda, chukua wasanii wa Rwanda, Burundi. Diamond amewatagisha katika kipengele hichi. Diamond ndo star katika ukanda huu wa Afrika Mashariki katika wasanii, na mimi siwezi nikabishana nao kwa sababu Diamond kwa mwaka huu 2026 amefanya makubwa sana. Diamond kwa mwaka huu 2026 amefanya makubwa sana. Kwangu mimi nakubaliana walioandaa tuzo hizi za Star of Africa katika kipengele cha msanii bora kwa ukanda huu wa East Africa by general. Hapa hakuna kutofautisha sijui au wa kike au wa kiume, no, no, no. Yaani kwa ujumla Diamond ndio star, si ndio? Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa za habari za mastaa, si ndio? Eh? Of course, lakini pia comment yako ni muhimu until next time, kizazi zaidi.